Kwa majina kama Sterling mwenyewe. Mimi nataka kuongelea hii kitu yenye juzi tuliona pale Nyayo Stadium ya Mheshimiwa Peter Salasya na kikundi ya mtu anayeombwa kama Mungu kila siku. Usipomuomba wewe utapigwa. Raila Amolo Odinga. Na hiyo sifichi. Hii kitu yenye ilifanyika jana juzi, hii ya timu ya Gabon na Kenya. Salasya pia ni Mkenya. Vile hao watu wengine wanaona ni Wakenya, pia Salasya ni Mkenya. Hiyo ndio kitu kingine mtu tunafaa tujue. Na then Salasya, miaka yenye Salasya ako nayo na miaka yenye hao watu wengine wako nayo haifikii. Tena huyo ni kama mjukuu wako. Hakuna ile time yenye mnaweza chukua tu time. Saa ile mtu anaingia kwa uwanja, magunzi wamezunguka, mapolisi wakasumbua mapolisi, kidogo kidogo wameona Peter Salasya anaingia, ndio hao wanaanza kumvuruga. Wakampiga, wakamuumiza. Then mnakuja kutuambia ati huyu mtu inafaa aheshimiwe. Mtu ataheshimiwa aje kama pia yeye aheshimu wa Kenya? Sasa hii Wakenya ni wangapi wameumia? Wakenya ni wangapi wako kwa mchanga juu ya huyu mtu mmoja? Alafu then mnakuja kutuambia ati Raila aheshimiwe. Mnapiga juu huyu mtu anakosoa Raila, anakosoa serikali. Hiyo ndio hasa masaa yenye imewekwa. Sasa hii watu hawana kazi, ati viongozi wenye wanaongea ukweli wakiongea ukweli juu watu hawana kazi, ndio mnakuja mnawangojea kwa mipira, mnaongojea wapi, mnataka kuwapiga. Mbona sisi tuulize wale wenye walipiga Peter Salasya? Saa ile walikuwa nasema wale wenye mashabiki wenye walikuwa nasema Ruto must go, Ruto must go. Mbona mkuenda kuwashambulia? Mkaona tu mkimbie mkuje mpige Peter Salasya. Tena jeni ilikuwa mnyang'anye simu. Mimi nataka kuambia hivi kiongozi wa ODM hapo, na mimi sitaki kudanganya bwana, saa hii si maneno na ukabila, lakini uhasama iko juu. Hakuna time wewe unachukua time yako, umeingia kwa serikali vizuri, umesema vizuri, mnataka mnang'ang'ana mubadilishe Kenya, lakini inafika mahali nyinyi mnakuja mnachukua time yenu, ati nyinyi kazi yenu ati mtu akiwa aombe sana kama Mungu ndiye aonekane yeye ni mzuri. Usipoombwa kama Mungu wewe si mtu mzuri. Hiyo ndio kazi ya nini ya kiongozi wa ODM. Anaona yeye kama ni yeye, hakuna mtu mwingine. My friend, sasa hivi vijana wamechanuka, Wakenya wamechanuka. Sasa hivi ukifuata mtu, ufuate mtu ukijua huyu mtu anakuletea matunda gani. Sasa kupiga Peter Salasya vile mlimpiga hivyo, alafu tena mnaongea mheshimiwe. Juzi tuliona pale Limuru nani akatuma magunzi wakapiga nani, wakapiga Rigathi Gachagua. Tukakuja tukanyamaza. Then the same same imekuja wamepiga mwingine, bado mnasema tu ati watu waheshimiwe. Utaheshimiwa kama pia wananchi wakiwa wako kwa furaha, wanakula vizuri, wanalala vizuri, wako na kazi, mtakuja kuheshimiwa kama viongozi. Lakini si kukuja hapa kupiga hapa watu, mkipiga watu alafu mnasema ati nyinyi miaka yenu nyinyi ni wazee, ati mheshimiwe. Mzee ataheshimiwa aje kama yeye pia yeye aheshimu wa Kenya? Vile aliingia kwa serikali aliingia kufanya nini? Aliingia na tumbo yake. Raila akiingia kwa serikali aliingia na tumbo yake. Alafu sasa hii tukiongea unasikia watu wanatuambia ati sisi tunawania sisi sijui Raila Amolo Odinga. Sijui Raila Amolo Odinga amefaitia hii Kenya. Amefaitia hii Kenya, ana alikuwa peke yake akifaitia hii Kenya. Mtu ako na uhuru wa kuongea. Hata mimi nikiongea saa hii niko na uhuru, niko na freedom ya kuongea. Si ati lazima nikuwe lazima mimi ati mimi nisipo ati nikiongea ati nikikashifu kiongozi ama nikashifu Raila Amolo Odinga ati mimi nimefanya makosa. Anakuleteanga nini kila siku? Wewe mwenye unaenda kupiga mtu. Wewe umeshampiga, yeye ametoka ameenda Karen, wewe unatembea miguu Mathare, unaenda nini Kibra? Hakuna kitu umeletewa kwa meza. Hii ndio ujinga yenye mmedanganya 2023. Mkaenda maandamano, vijana wengi sasa wako kwa mchanga, wengine ni vilema. Juzi tumeona mwingine hapa ndio risasi ilikwama kwa mgongo, Mkikuyu. Sasa ndio huyu ako mochari. Na sasa hakuna kitu yenye imeletwa kwa meza ikasema sasa hao watu wenye walikufa sasa hii tunataka tu compensate wapate haki yao. Hakuna. Alafu mnatuambia mnatuletea freedom. Freedom gani?
Mimi naambia Raila Amolo Odinga, wewe uliingia kwa serikali peke yako. Saa hii watu wetu, mashemeji wetu wa Nyanza wanasema nini? Hii Sunday kuna game ya nini? Ya FC Leopard na Gor Mahia. Ati wanakuja kuleta vurugu. Leteni vurugu. Tunajua nyinyi ni watu wa vurugu. Mnaleta vurugu, mnatumika vibaya. Kitu ya kwanza inafaa mpige picha ile maandamano ya 2023, watu wenye walikufa nini pale Kondele. Watu wenye walikufa Kisumu, wenye walikuwa wanatolewa kwa manyumba, wanapigwa na uawa. Hiyo ndio kitu inafaa mkuu mnaangalia. Alafu mzee akatoka ameenda hata kwa serikali, amechukua tena ma PS wengine. Mbona hajachukua vijana wenye alikuwa anajua, alikuwa anawaambia nini Monday maandamano, Tuesday maandamano, Thursday maandamano. Mbona hajachukua vijana? Amechukua wazee wenzake ndiye ameweka pale. Na vijana ndio wenye walikuwa wanatumika kutoka kwa barabara. Sisi vijana tuoni hiyo. Wazee sasa ndio wamewekwa kwa serikali. Kama Raila mzuri, angekuwa mzuri, angesema wale vijana wenye wamenipigania sana wakati wa maandamano, ndio kitu ya kwanza nataka nichukue hao vijana niweke kazi. Lakini yeye baada ya kufikiria kitu kama hiyo, yeye ameenda amechukua tena ma PS, amechukua mtu mwenye ameanguka amemweka kwa committee. Wazee kama hao ndio amechukua ameweka pale. Vijana wamekufa wengi hapa nini? Hapa Kayole vijana walikufa wengi. Ukienda Mathare vijana walikufa wengi. Ukienda Kibera vijana walikufa wengi. Ukienda hapa Imara vijana walikufa wengi. Lakini mtu anaingia kwa serikali anakuja anachukua wazee mpaka wenye wako wanaenda kwa maandamano anakuja anaweka kwa nini kwa serikali. Alafu kijana akiongea vibaya mnakuja mnatuma magoons. Mimi nataka kuambia hivi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, saa hii wakati imefika, vijana wamefunguka masikio. Wamefunguka na kila mtu amefunguka. Na mimi nataka kuambia mashemeji wetu hao, mashemeji wetu kutoka Nyanza, hii saa hii ni wakati wenu wa kupiga mahesabu, kuangalia saa hii ni kiongozi mgani mwenye atakuja after huyu mzee kuondoka, ni kiongozi gani mtakuja kuweka pale akuja asimamie kama nini kingpin wa nini wa Nyanza. Si kila siku nyinyi mnafuata mtu. Saa ile watu wengine wakina Salasyas wakiongea vizuri, wakiongea wanapigwa kule nini Nyayo Stadium. Lakini mzee mwenyewe ako na kampuni ya molasses huko Kisumu, ako na kampuni ya nini ya gas East Africa. Hiyo kampuni mbona hajaajiri hata hajatoa vijana hata mmoja ama vijana kutoka pale Nyanza akaambia hii kampuni nataka msimamie. Ukiangalia kuna mwingine anajiita Kaucho, anapiga mdomo, ameleta kitu ya nini, ameleta kitu ya tribalism ameweka pale. Raila ndio yako tu anaangalia, na wanasema wanapigana na ukabila. Mimi nimekuja kusema yangu initoke. Hakuna haja saa hii kuficha kiongozi. Kiongozi kama ni mubaya ni mubaya. Hakuna kitu yenye mnakuja kutuambia hapa ati Raila ni mzuri. 2007 watu walikufa wangapi? Watu walikufa wengi sana. Lakini mwisho alifanya nini? Nusu mkate. Sasa ukiangalia 2013, 2017 the same same. Mpaka wakina watoto wanaitwa sijui Pendo sijui wakina nani wakauawa. Wenye hata wajui maandamano ni nini. Mzee kidogo kidogo handshake. Kidogo kidogo ndio hii 2022 tumekaa kaa hivi, ako nini? Ako Serena Hotel. Yeye anaganjwa zake, anakuja anatenganywa na Uhuru, anakuja anakaa kwa nini? Anakaa State House, anatandikia Ruto carpet. Then after hapo anakuja anaitisha maandamano. Vijana wamekufa wengi. Baada ya kukufa hivyo, yeye anafanya makumbusho. Makumbusho anafanyia Karen. Wale wadosi wanafanyanga nini? Wanaendanga maandamano. Karen, kuna mtu anaendanga mdosi anaendanga maandamano. Kama si kuchukua mavijana kutoka kwa street, ndio wanaenda maandamano. Watu wenye walikuwa na mobilize watu, wakina kama Babu Owino ndio walikuwa na mobilize vijana, wakina Peter Salasya huko ndio walikuwa wanapiga simu wana mobilize watu. Juu ya nini? Raila anataka kubadilisha nchi, Ruto hajui kuendesha nchi. Leo hii sasa ni hao ndio wanapigwa. Wakina Babu Owino wenye walikuwa wanapiga mdomo mpaka parliament. Maisha iko juu. Sasa ndio hao hakuna kitu hata wameweka pale kwa depo, wakaambiwa sasa nyinyi mnafaa mkula hapa. Unapata mtu amechukuliwa from nowhere. Unapata mtu mwenye ukiangalia hakuna maendeleo yenye amefanya hata nini kwa sub county yake. Ndio huyo ndiye amekuja amechukuliwa amewekwa kwa table kama committee. Wamekuja wamechukua mtu mwenye amefanya maendeleo ndio wanamtoa wanamng'oa wanamweka kando. Alafu wakina Salasyas wakiongea wanakuja wanapigwa. Alafu tukisema kuna wengine wanasema huko ati Salasyas hana heshima. Ndio najua Salasyas hana heshima. Lakini ukweli inafaa isemwe.
Si ati saa hii ni kusema ati sisi tuko tu tunavumilia, mtu akifanya mabaya sisi tunavumilia, mtu akifanya mabaya sisi tunavumilia. Nauliza hao Wakenya wenye walipiga Salasyas, hao watu wenye walipiga Salasyas, sasa hivi mnawekelea Kaboni. Kaboni wanaongeanga Kiswahili. Wakaboni wanaongeanga Kiswahili. Na tena Kaboni wanajua Raila ni nani. Hata kitu wenye walisikia tu ni kitu kusikia Raila nani Ruto must go, ndio kitu wenye walisikia. Lakini walisikia kitu ati Raila, Raila. Ndio sasa mtu anashuka, mnaanza kumpiga, mnamwambia heshimu Raila. Tujakata Raila inafaa aheshimiwe. Na kama ataheshimiwa kama Wakenya wanakula, Wakenya wanashiba. Wakati wa Uhuru aliingia kwa government. Kuingia kwa government unga ilikuwa juu lakini pesa ilikuwa. Lakini ya Ruto unapata unga ni 150 lakini tena pesa hakuna. Alafu mnatuambia ati nini? Ati Raila ameingia kwa serikali kutengeneza serikali. Na mimi nasema sorry kuongea hivi. Wale wenye wataona nimeongea vibaya. Mimi najuanga vizuri mtu mwenye anaingianga na mlango ya nyuma ama anaingianga na mgongo, huyo mtu anakuanga mganga. Hiyo ndio kitu mimi najuanga, kitu ya kwanza. Jinsi serikali zote tunakuja tunaambiwa kina Rigathi Gachagua akaweka mitego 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 mitego, mwishowe aliingia na mlango ya nyuma. Hiyo ni mgongo. Kuingia saa hii ndio huyo akapatiwa kiti ya AU. Hiyo AU ndio hiyo akaanguka. Amerudi hapa akasema anakuja kuchukua maoni kwa Wakenya. Alichukua wapi? Alienda Busia. Akatoka Busia akaenda Kisii. Kisii kwenye alienda akaongea zake. Ndio kesho yake anarudi huko ndio yeye anatolewa mbio. Sasa leo hii siku mbili akakuja sasa akasema yeye amekuja kutetea brother yake. Unatetea brother yako mwenye amekuita wewe ni mganga. Brother yako mwenye alisema aweza akakubali maneno na handshake. Sasa hivi amekuwa ni brother yako. Sasa huyo brother yako ndio ule ndiye ameweka watoto wako kwa mchanga saa hii. Wengine tumepata mili zingine hapa Kware, wengine wameuliwa pale Githurai, vijana. Ndio kila siku nasemanga hii, nasemanga nikirudia hii kitu. Hii Kenya tuko tribe mbili. Tuko na maskini na tuko na nini na tajiri. Sisi wenye tuko kwa maskini kwa mageto, sisi tutakuja kutumika na hao viongozi vibaya, ati tukisema hao viongozi wanatosha. Ati huyu kiongozi asiongelewe vibaya, na wewe bado ndio unaendelea kuumia.